Kwa moja kutoka hospitali ya Makadara hapa Mombasa, ambako tumepata taarifa kwamba naibu gavana katika kaunti ya Kilifi Gideon Saburi huenda muda wote kuanzia sasa anasubiriwa na maafisa kutoka kitengo cha DCI. Hii ni kutokana na yale matamshi ama hatua ambazo ataweza kuchukuliwa na Wizara ya Afya. Kumbuka kwamba jana katika hotuba yake Waziri wa Afya Mutahi Kagwe alisema kwamba Kisaburi ameweza kupata nafuu kutokana ama baada ya siku 14 katika karantini na baada ya kupata matibabu dhidi ya virusi vya korona. Hii leo tunaarifiwa kwamba huenda akaweza kuachiliwa hapa hospitalini ambako amekuwa kwenye karantini kwa siku hizo 14, na tayari maafisa wa upelelezi wamo hapa wanamsubiri. Na mtazamaji, kuna picha tu moja hapa ningempenda kumweleza mpiga picha wangu aweze tu kukupa tu. Kuna maafisa wawili na waona wamesimama kwenye lango la kuingia ndani ya jengo ambalo wagonjwa wamekuwa kwenye karantini katika hospitali ya rufaa hapa Mombasa, na naarifiwa kwamba bado naibu gavana yuko humo ndani, na sasa wanafuata zile kanuni za kuweza kumwachilia ili maafisa wa usalama waweze kuchukua hatua za kuweza kumtia mbaroni. Kumbuka kwamba hatua zile ambazo zilisemekana ni kwamba ataweza kufunguliwa mashtaka kwa kukaidi amri iliyotolewa na serikali ya kuweza kuingia kwenye karantini ya siku 14, ikisemekana kwamba aliweza kukaidi agizo hilo alipofika humu nchini kutoka nchini Ujerumani alikwenda kuzuru kongamano la kitalii, na mtazamaji, inasemekana kwamba ni huko alikopata virusi hivyo vya korona, na baada ya kuweza kujitenga alipofika humu nchini basi aliweza kutangamana na baadhi ya wakazi. Kumbuka kwamba mtazamaji, tangu kutangazwa kwa kisa cha korona kaunti ya Kilifi kumekuwa na visa vingine zaidi ya 5 ambavyo Wizara ya Afya imeweza kuvitangaza. Na hapa mtazamaji, kumbuka kwamba vile vile katika kaunti ya Mombasa ni eneo ambalo vile vile inasemekana kuwa hotspot katika kupatikana kwa virusi hivyo, Mombasa ikiwa ni kaunti ya pili baada ya Nairobi kwa visa vya korona. Na hapa mtazamaji, kwamba katika hospitali hii unaona kwamba kila yeyote anayefika hapa ni lazima aweze kukaguliwa na maafisa wa afya wa kupima joto mwilini, na vile vile hata viatu ni lazima waweze kuvisafisha, na vile vile hata kunawa mikono. Na kwa hakika mtazamaji, ni habari bado tutazidi tu kufuatilia na picha hizo moja kwa moja kutoka hospitali ya Makadara hapa. Naona madaktari, baadhi ya wauguzi wakisemezana tu na maafisa wa DCI. Naona kadhaa ambao nawatambua kwa majina mtazamaji, na kwa hakika lakini tutaweza kusema nao baadaye. Baadhi yao waliweza kutudokezea tu ni kwamba walifika hapa mwendo wa saa 12, saa 1 asubuhi wakimsubiri naibu gavana Saburi aweze kuachiliwa, lakini kulingana na ripoti ambazo tunazipokea ni kwamba tayari zile harakati za kuweza kuachiliwa pale hospitalini tayari huenda zimekamilika, na hivi sasa tu ni maafisa wa usalama wanasubiri kupata zile kanuni na mwelekeo ili waweze kuchukua hatua. Na kwa hakika mtazamaji, ni habari tu ambazo bado tunazidi kufuatilia na tutakupakulia kwa kina zaidi mengi kuhusu hatua hizi. Kumbuka kwamba serikali iliweza kushikilia mkato sio tu kwake naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi, bali Mkenya yeyote ambaye atashtakiwa ama atapatikana kwa kukaidi agizo la serikali la kuweza kujiweka kwenye karantini, basi ataweza kufunguliwa mashtaka na ataweza kukabiliwa na sheria vilivyo. Basi hapa sina la ziada kutoka hospitali ya Makadara hapa Mombasa. Tutakita kambi hapa na mtazamaji, punde tutakapopata habari zaidi tutaweza kukufahamisha yote.